Niwaambie siri, Mungu anaweza kubadilisha mtu kwa mwaka huu mmoja.
God can change someone in 1 year.
Hebu muangalie mwenzio usoni,
Look to your neighbor on his face.
mwambie mpendwa,
Beloved,
lini utamuelewa Mungu wako
when you understand your God,
kwamba Mungu ni Mungu wa kweli,
He is a true God.
ni Mungu anayebariki?
He is the God who blesses.
Huyu hapa ni mke wa mimi, si ndio?
This my wife. She is my wife.
Alikuwa kwa baba yake.
She was to his father.
Tuko pamoja eh?
Are we together?
Akiitwa jina lake Eliakunda Daniel Kaaya.
She was being called Eliakunda Daniel Kahaya.
Tuko pamoja?
Are we together?
Alitumia vya baba yake, akakaa kwa baba yake, akamilikiwa na baba yake, akaitika kwa jina la baba yake, akawa wa baba yake, akawa wa Kaaya, si ndio?
She used of his father, stayed to his father. She became of her father.
Kitu gani kimetokea sasa?
What happened?
Ukimtafuta Eliakunda Kaaya utauliza hapa mjini, hutampata.
If you find Eliakunda Kahaya, you will never find her.
Utampata? Hapana.
Will you find her? No.
Watakwambia ndo nani huyu? Hatuna sisi mtu wa namna hiyo.
Who is that person? We don't have that person.
Ila tuna mtu mmoja anaitwa Eliakunda Mwingira,
But we have someone, Eliakunda Mwingira.
si ndio jamani? Kwa jina lake limefanya nini?
Her name has been changed.
Limebadilishwa. Baada ya kubadilishwa,
After being changed,
huyu tena sio wa Kaaya,
she is no longer belong to Kaaya.
ni wa nani sasa? Wa mimi hapa.
She belongs to Mwingira. She belongs to me.
Kwa hiyo atakula vya mimi, atavaa vya mimi, atakaa kwangu, atawajibika kwangu, na wajibika kwake.
She will eat of me. She will stay to me. She will be responsible to me. And I am responsible to her.
Huyo hapa hawezi kujitetea.
She cannot defend herself.
Mimi ndio ninayemkinga na mabaya yote.
I am the one who defend her with all evil.
Ukimchokoza huyu, jiandae. Sasa
Now,
basi, ni vizuri sana tufahamu siri hiyo.
it's good to understand this secret.
Pale nalala ndipo anapolala.
Where I sleep is where she sleeps.
Sijui kama unanikamata.
Have you understood?